Usipende kesi kesi ambao hazina maana wala hazina mashiko. Kwa sababu gani? Kitendo cha kuongea kwamba labda mechi zinauzwa au zinanunuliwa au zinafanywaje, mimi sioni bado kama ni tija ya kumuita kwamba tunahitaji tuwashtaki mara wanaongea wachambuzi sijui nini na nini, sijui tutawapeleka wapi. Mimi nadhani tujikite kwenye kucheza mpira. Tujikite kwenye kuamini vijana ambao tuliowasajili, wao wa Simba, wa Yanga, wa Azam, watu waingie ndani ya uwanja wakipige tu. Tuache mambo ya kutishiana kwa sababu hakuna, unajua hakuna mbora tu kwa wachambuzi wowote ambao nawajua duniani, especially pia tulionao Tanzania. Siamini kama kuna mtu ambaye hajawahi kuisema klabu nyingine kitofauti na ambao yani hajawahi kuwachukiza upande mwingine akiwa anaongea. Hata mimi ninavyokuwa naongea kuna mashabiki nitakuwa nawachukiza. Kwa nini naweza nikawachukiza? Huenda labda nayo yanena yanawagusa wao. Maka uwezo ukadiri, yani siku zote ukweli unauma. Na ukweli ukishauma basi unawachoma watu wengi. Mimi nadhani Ally Kamwe amekosea sana kusema kwamba alichokiongea sio sahihi. Tutafuatilia moja moja ambao atakuwa anafanyaje. Hata media alizitaja ambao atakuwa anajaribu kuposti vitu ambao vina inani Yanga. Mimi nataka niwaambie Yanga hachezi peke yake kwenye hii ligi. Sawa. Kwa nini uwe kila siku uongelee wewe? Uende unaweza kuwa unaongelea wanazidi kukukuza brand yako. Maana na kukuongelea ni mojawapo ya ukubwa. Unavyoona Simba tunasema tunapigwa vita, tunaonewa. Mimi nadhani tunaonewa kwa sababu ya ukubwa wetu. Lakini wewe wetu kusikia tunapiga kelele. Kuna hapa hapa niambie miaka zaidi ya 6-7. Kuna klabu yoyote ambayo imefanya vizuri kimataifa kuliko Simba? Hakuna. Ushasikia tunapiga kelele? Sisi wanavyoongea ile inatusaidia.
Inakuwa kama motisha.
Ni motisha fulani kwa watu wanaojua mpira, na ile ile inasaidia kuangalia kama wanaongea hivi basi sisi twende hivi. Unaona? Hii ni funzo. Unavyosema usipende kukimbilia kuongea kwenye media. Mimi nadhani hao wachambuzi labda tubezi kwa wale ambao walioajiriwa na hivi vilabu. Kwa mfano Ally Kamwe hawezi akaongea kama mimi Muhaya. Mimi ni mimi kama mimi. Kesho ya mtu mmoja naongea. Yeye akija kuongea anaongelea klabu, anatuma na klabu.
Kauli yake moja ni tunakuona kama ni Yanga ameongea.
Kauli yake ni Yanga ameongea. Unavyoongea na wa upana wa mpira na kuelewa mpira. Na sana sana tujue mpira kuanzia kwenye udogo wetu. Tusikimbilie kwa sababu tumepata nafasi ya kuongea kwenye media, tuna vifurushi vya jerojero, tuongeongee, tunajirekodi, tunaongea, tunaanza kutukana watu, tunafanyaje? Hapana, hatutaweza kufika tunakotaka kufika. Kama tunataka soka la Tanzania likue, tusikilize maoni, tuyafanyie kazi. Tusiende kupigana. Hatuwezi kupigana, sisi tunaishi nyumba moja, tunasafiri barabarani. Barabara ni moja, nyumba tunazoziishi ni zile zile, daradara ni zile zile, tunaanza kutishiana. Wewe unamtishia kama nani? Kwa sababu ngoja nikwambie, nataka nikupe kitu kimoja na hii Ally Kamwe aisikilize. Hapo alipo kesho mimi naweza kukaa mimi.
Sahihi.
Yaani hapo alipo mimi naweza nikaenda kakalia kiti chake alichokikalia. Inategemea mimi wana Yanga wanaweza kana nikubali au wananikataa. Baadhi wanaonikubali wakaona Muhaya kwa nini tusimvute aje afanye kazi? Yule yuko pale analipa mshahara. Wewe mimi anayenipa mshahara unamjua? Mimi nalipa mshahara na nani?
Mimi sijui.
Eh?
Sijui.
Mimi naongea kimapenzi na naongea kitu ninachokielewa na ninachokiona, kwa sababu mpira uchezewi chumbani, mpira unachezewa hadharani, kila mtu anauangalia. Kwa hiyo nachambua kile ninachokiona kupitia akili yangu ndio inabidi nikifikishe kwenye jamii.
Unachoona.
Kwa hiyo mimi nataka niseme tusitishane. Hii kauli ya kutishana tishana, mara utamfungia huyu, mara utamkamata huyu. Tukiamua kukaa kuchunguza watu wanaoongelea vibaya Simba, Ally Kamwe ni namba moja kuiongelea Simba. Kuona kama tunafeli mara
Na mwenyewe anasemaga lakini hapa yeye amezungumzia kwenye kuua brand na mwenyewe anasema anazungumzia hivi.
iza kuwa brand.
Kuichafua Simba ya.
Unavyoongelea taarifa ya sehemu fulani ambayo kuhusu bila idhini ya wao, kwanza unakuwa unaua. Kwanza wewe ujue kwanza tofauti na sisi, unajua inabidi ajitofautishe. Msemaji mkuu, ndio maana unaonaga Simba sasa yani uwezo ukasikia Ahmed Ally anajitokeza kwenda kusema klabu ile klabu ile klabu ile, hapana. Anaongea yanayoendana na klabu yake na anaongea kwake ya utani kidogo. Hatuwezi kuacha utani wa Simba na Yanga hata kama haitakaa. Mimi na mke wangu, mimi ni Simba, yeye ni Yanga. Kwa hiyo niende nikavunje ndoa kwa sababu yeye anaipenda Yanga?
Uongo kabisa.
Unamwacha mtu kwenye dilimu yake kwa sababu umemkuta nayo. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, hata pale pale alipo Ally Kamwe, unaweza ukamkuta wewe ni Simba au ni Azam.
Yuko kazini pale. Anabidi akae pale asiwe anaongea nje. Unajua watu wanajisahau. Anajisahau kama yeye ni shabiki wa Yanga. Yaani anajiweka kwamba yeye ni shabiki wa Yanga. Yeye anabidi ajijue kwamba ni mfanyakazi wa klabu ya Yanga. Analolisema ni la viongozi wa Yanga. Sisi Ally Kamwe anachokiongea tunajua katumwa na uongozi. Kwa sababu yeye anasimama kama msemaji mkuu
Wa taasisi ya Yanga.
wa taasisi ya Yanga. Analolifikisha tunajua kwamba wamelijadili, ndio maana Ally Kamwe kaja kuliongelea. Ina maana Ally Kamwe akipoteza watu anakuwa amepoteza wengi kupitia Yanga yenyewe. Mimi ninachotaka niwaambie, niwaweke sawa, mpira hatuwezi tukafika huko na tutakaa tufike, kwa sababu sisi tuna waredi wali ya juu na mpira tunauelewa. Mpira unahitaji vindimbwi, vitimbwi vitimbwi, vinini vinini hivyo.
Lakini Muhaya, naonaga kama wachambuzi ni kama wana pande mbili. Kuna wengine wanasifia sana Simba, kuna wengine wanasifia sana Young Africans. Ama hujaliona hilo?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili mpira uende ni lazima pande hizo ziwepo.
Pande mbili lazima ziwepo. Sasa isitokee mtu anakereka na kuanza kufika mbali watu wapelekane mahakamani.
Hautaki kukeleka. Ndio maana kukaepo na sababu ya mtani wa jadi. Nini maana ya utani? Wajitokeze basi kwamba sio wapinzani wenzetu wale. Wala wapinzani na timu nyingine kutoka Kongo. Sawa. Lakini hiki unachokiona kwenye sisi kuongea, vile vile hata kwenye familia zao ambao wameoa wanaishi na watoto na familia na baba na mama, wana utofauti ndani hata timu zao zinapokuwa zimefungwa. Aidha Yanga imefungwa au Simba imefungwa. Wananuniana, wanataniana. Kwa hiyo wahame nyumba kwa sababu kumetokea hivi. Tusifike huko. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi tuna ukubwa. Simba tuna ukubwa. Tunapokuwa na ukubwa tunabidi tuangalie tunakuwa vipi na watu wanatuelewa vipi tunachokuwa tunakiongelea. Mpira utasimama kwa sababu ya upinzani uliopo. Yanga iko juu, sasa hivi anajitangaza ni bingwa. Ushaona sisi tunanyanyuka kusema kwamba ngoja tuandamane nao, kwa nini watuambie bingwa wakati mpira hujaisha? Kwa sababu useme bingwa wakati mechi hazijaisha na bado ligi inaendelea, bado mechi 10 na kitu zipo. Wewe unasema bingwa. Unatajaje bingwa? Unajiaminishaje? Kwa hiyo na sisi tuandamane, kumbe mechi zilizobakia Yanga kishazimaliza, ndio hivi. Wasilete vitu wasivyovielewa. Tuendelee na soka kwamba sisi tuko juu, hatutaachia mechi yoyote, tunaweza kuwa bingwa. Lakini wao wanatuambia sisi bingwa. Hatuwezi kufika. Turudi kwenye mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. One mistake, one goal. Kama itatokea mistake kwetu, watakuwa bingwa. Lakini mimi naweza nikakwambia Simba sisi tutakuwa bingwa. Kwa sababu mechi naziona bado ziko mbele. Hakuna mwenye uhakika kwamba atashinda mechi zote. Ila sisi tunamuomba Mungu kila mechi tunayokutana nayo wana Simba ni dabi. Kama tutaifanya dabi tunahitaji pointi 3 kwa njia yoyote. Kwa kucheza mpira, kwa kumwomba Mungu na mashabiki wengi kujitokeza uwanjani kwa support vijana. Kwa sababu vijana wenye quality hali ya juu Simba tunao. Maana unaweza kufikia hatua tunaowaombea watufikishe mbele hawezi kutufikisha, lakini sisi tuna vijana wa quality ya juu ambao watatufikisha tunakopataka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Tuache maneno, tuangalie mpira, tuingize vijana wacheze mpira. Tusilete taharuki, tusichukiane, tusilete chokochoko. Ile yaani hivi vidogo hivi ni vitimbi vidogo. Waliongelea Mpanzu hapa.
Nakumbuka kwamba hana mapenzi na Simba, ana mapenzi na Yanga.
Uliona mwana Simba ndiye alikuwa anaongelea kwamba Mpanzu ana mapenzi na Yanga, haipendi Simba.
Walikuwa ni wachambuzi.
So walikuwa wachambuzi wa Yanga?
Sijajua sasa.
Mimi nakwambia wale ndio walikuwa wanatuambia ana furaha. Sio kama unaelewa. Ana furaha. Hapa juzi kati Kibabage kasimama yeye mwenyewe. Umesikia Simba tunasimama au tumemtuma Kibabage aende akamtukana yule? Umesikia tunamwambia Kibabage akamjibu?
Mjuzi pia alisema
Kasimama kaongea dhahiri shairi kwamba Kibabage kwetu alikuwa ana nani afanye chochote, sasa hivi anajifanya anajitutumua tutumua, anatika anapambana pambana. Sasa alikuwa anamwongea Kibabage. Sisi tumenyanyuka.
kimya.
Mwambie akae kimya au anakumbuka nayo yasema. Ukubwa watu wanabidi wakusome kwa ukubwa wako, wa kuelewa mpira na kufuatilia mpira. Kama unafuatilia mpira na unaopenda mpira na watu wanakaa kwenye media kusikiliza kwa njia yoyote, inabidi unachokuwa unakiwakilisha kwa watu ukisimamie. Ya kwako wewe ya fadhali, ya mwingine yasiyo ya fadhali. Unaowatia ndimu sio wenzio. Wewe ukitiwa ndimu kidogo Unataka kuruka mara sisi tutasema hivi, tutafanya hivi, tutafuatilia. Nadhani yale ni maneno ya Ally Kamwe ya kuweka attention kwenye mazingira yake, sio ya kutuma na club. Hakuna, mimi sitegemei Yanga kama kuna watu wanaweza wakasikia utani wa namna ile. Hata kama wakaambia kama unajua ukianza kujitetea kwamba sisi hatufanye hivi, hatufanye hivi, ndio maana unadhihirisha kama umefanya. Ukiambiwa kitu ambacho kikuhusu zaidi, unakipotezea, unaangalia utaratibu mwingine, unacheza mpira. Kama sisi jana, umeangalia football ilivyokuwa inatembea?
Umeona jana?
Umeona kuna goli la kusema kwamba watu walikuwa kabi au nini na nini? Goli zote ni za uwezo, vijana wanajituma ndani ya watu wanne watatu wanapiga. Sasa si ndio mpira tunaohitaji? Hatuna haja ya kusema kwamba hatuna wachezaji. Tuna wachezaji wa quality hali ya juu. Kama tuna wachezaji wa quality hali ya juu, ni lazima matokeo mazuri ya Simba mtakuwa mnayaona. Na nakwambia leo Simba bingwa.